Siwezi kwenda na mwanaume ambaye jogoo hapandi mtungi mpaka apige majani.
Ila mimi mjomba, mimi nilitaka kujua tu shangazi hapa nyumbani atarudi lini.
Foundation, foundation.
Nazi, vikaranga, ili tunapoingia hiyo kidogo nitoke jasho.
Unamaanisha sijakuridhisha?
Juzi nimeondoka na majani kuanzia kwenye mgongo mpaka kwenye miguu, leo tena unaniwekea majani.
Nisikilize nikwambie, majani ulioweka, umeona majani ulioweka leo? Yale yalikuwa yananili ya mvumbasi, haya mwarobaini, kitu kinanyooka chenyewe. Yaani unajua ya mvumbasi yanaganda.
Mimi nimechoka.
Ina maana unataka uwe na mapenzi na mimi, si ndio? Hilo swali gumu hilo.
Mimi ndio Yesu paritale malia pagoligota pangu pakavu tia mchuzi palainike. Jino moja mswaki wa nini mimi?
Ukitaka Kibindo apone mjomba, kamwambie mueleze mke wake kila kitu.
Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine, hii ndo dunia. Nani? Oh, usijipe utakatifu kwa kuhesabu dhambi za wengine. Kwenye dunia kila mtu ana lake. Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine. Hii ndo dunia yenye maajabu yake. Oh, oh, oh. Nani mkweli? Oh, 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 nani mkweli?
Mume wangu, habari ya kazi?
Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeenda hapo mara moja.
Oh. Ulikuwa umeenda wapi?
Mume wangu, nilikuwa nimeenda kutoa oda ya mboga jioni.
Hivi mke wangu, hii tabia umeanza lini wewe? Tabia ya kutoka hapa nyumbani pasipo idhini yangu umeanza lini? Yaani nimekuja hapa karibia saa nzima na kusubiri wewe tu. Okay, basi sawa. Pengine ungeweza na funguo, lakini funguo pia kwa mimi nataka nilale nje, si ndio?
Yaani umekaa huko, umeenjoy mwenyewe ukafurahia. Umesahau kabisa kama una majukumu nyumbani.
Shoga yangu tuachane nayo. Kwanza dada amerudi.
Ndio karudi.
Hebu acha masiara bwana.
Kumbe unamwogopaga dadako eh?
Yaani wewe unamjua. Hebu kwanza niambie kama amerudi au hajarudi bwana.
Hajarudi. Alafu mnapotokaga wewe na dadako, yaani mkumbuke kwamba mna mtu mmemwacha, sio mfanyakazi mimi. Hizo hela mnazozipata huko tunagawana pasu kwa pasu.
Usijali udugu wangu, nitakuwa nakuachia hata vichenji chenji wewe unatumia kidogo.
Kazi na dawa. Sio mnaniachia mtoto wenu mimi niwalelee, alafu nyinyi mtoke tu.
Mume wangu, mwenye busara hushirikisha busara zake ili kutatua matatizo yake. Nimeshakwambia ambacho kimenifanya mimi nitoke hapa na niende nje, lakini bado tu unanigombeza.
Nimekuomba samahani, nisamehe. Na haitaweza kujirudia hii.
Nakupenda sana mke wangu. Na unajua kuwa mimi sio mtu wa kuongea ongea. Na sipendi hii nyumba hiyo ni uwanja wa vita.
Nisamehe sana mume wangu. Afu ukae ukijua, hata ukifikiria vipi, wewe ndo mume wangu, nitaenda huko lakini
Lakini nini? Nipe funguo. Nasema nipe funguo.
Mume wangu.
Tuachane na hayo kwanza. Unamjua Amuru?
Amuru?
Amuru yupo mkaka fulani hivi ananyoaga afu ana kidoti.
Ah, nishampata. Kafanyaje tena?
Shoga yangu si ndo kanitongoza shoga yangu. Udugu wangu nakwambia alivyonitongoza nakwambia. Sasa leo si nimeenda kwao nakwambia shoga yangu. Kwanza ukifika getini kwanza unapewa juisi ya baridi. Yaani sijui hata uko ndani kuna nini shoga yangu. Udugu wangu nakwambia nilitaka niingie ndani. Si ndio yule Sumadawa kaja kuniharibia. Yaani amenikera.
Hebu kwanza tuache haya mambo ya su ya Mungu, su Dago, su kafanyaje sijui. Mwanzo si nimeenda kwa Fred.
Kaje?
Kulikoni asubuhi asubuhi yote hii?
Oh, nilijua maziwa kumbe tui, kwa ujinga wangu nimeyavaga.
Unajua shida kuelewa wewe mwanamke. Unakuwa ni kiginganizi mwanzo mwisho. Mara ngapi nikwambie Flora unielewe?
Fred, nimekuja kwako hapa asubuhi asubuhi kukuomba msamaha ili moyo wangu uishi kwa amani kabisa. Na tukaishi kama zamani.
Tuishi kama zamani? Yaani wewe uishi na mimi kama zamani. Sikiliza. Kwa mambo ulionifanyia kwako sina cha msaada tena, na ingawa unajua tayari nishaoa. Sasa sina cha kukusaidia.
Mimi mke wako hata nihusu. Ninachojali hapa mimi ni mapenzi yangu mimi na wewe. Sina mwingine zaidi yako Fred. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi nilikuwa umekuwa muelewa tu. Sitaki tufike mbali. Halafu isitoshe napotumia sauti kubwa kukuelekeza, kumbuka mke wangu yupo karibu hapa.
Hivi wewe mwanaume, kuna kosa ambalo binadamu anafanya afu haisameheki? Si ndio? Maana ninavyokaa hapa na kubembeleza ukaona kama yani kama nakupenda sana au nakupa bichwa hili. Kuna wanaume wenzao wanakosa bahati kama hizi. Si unanielewa wewe? Yaani mimi nakaa hapa napoteza muda wangu kukuomba wewe msamaha, sijui mke wangu, sijui nini, huyo malaya wako najua utazunguka naye hapa kwangu utarudi. Hapa utarudi. Mimi Flora sichezei ovyo ovyo. Huu mwaka utageuka. Hapa utarudi.
Kanifukuza kama mbwa.
Ya kufanya kwanza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kike bwana, ukifika pale unatakiwa kwanza yaani umpeti kwanza, unadhani atachomoka kwako? Na dadangu ulivyokuwa mzuri, hebu cheka kwanza. Wewe unashindwa nini?
Sawa, nimekuelewa. Yaani kipindi nitoka kwa Fred. Nimekutana na mke wake. Tukachambana, yani kaangusha kichombo cha kwenda.
Shoga yangu. Anavojishaua kwanza, anavyojiona. Si ndio anatoka na Amuri?
Anatoka na Amuri? Sawa.
Kuna jambo nahitaji kukuuliza. Hivi Flora ni nani?
Tutaongea ndani. Tutaongea ndani.
Sidhani kama nimekuuliza maneno 10 hapa. Nimekuuliza jambo moja tu. Flora ni nani? Hilo tu basi.
Wangu, mwanamke kamili aliyefunzwa na wazazi wake ni yule ambaye anazingatia maadili. Tutaongea na sawa? Tutaongea.
Alipanga kunio naisi hata moyo wangu unatamani niulize vipi fundi wa raha zangu leo ananiliza, yeye ndo alikuwa mwanga wangu, kageuka kiza kazamisha ndege yangu, rubani kawa naoza. Oh, nani mkweli? Oh, nani mkweli?
Unaongea nani?
Oh, nani mkweli?
Shika baba.
Pole pole ndugu yangu.
Eh? Ah, ndugu yangu uko hapa? Uko wapi bwana?
Vipi bwana?
Eh? Ah, kwema kaka.
Kwema bwana, nimekuja nimekaa muda mrefu sana hapa nikikusubiria.
Ndio.
Vipi mbona hivi?
Kuhusu nini ndugu yangu? Karibu kwanza hapa nyumbani.
Ndugu yangu. Hii si fedhea hii.
Hamna ndugu yangu. Nilikuwa katika matembezi yangu tu hapa pale na nyosha nyosha miguu. Sasa katika mazingira nikaanguka tu kidogo, lakini hakuna madhara yoyote ndugu yangu. Pia nimerudi na mwanao hapa. Maisara, kipenzi changu.
Baba.
Na.
Kwani baba na ugomvi na mtu?
Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Wakati natoka shule nilimkuta akiwa anaanguka. Na wakati anaanguka kulikuwa kuna mtu. Aliomba msaada ila yule mtu hakutaka kumsaidia.
Maisara mwanangu.
Abe.
Mambo mengine mwanangu nakwambia achana nayo, sawa? Cha muhimu ni kuzingatia elimu yako, eh? Kuzingatia pia masomo yako shuleni, sawa?
Sawa.
Nenda kalete kiti, kalete kiti mwanangu. Ah, nenda.
Baba. Naomba msaidie baba yangu. Anateseka.
Maisara, nitakuchapa na bakora. Hebu nenda kalete kiti. Nenda basi. Eh? Watoto bana.
Kibindo.
Eh.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu? Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kuna vitu anavisoma huyu mtoto kupitia wewe ujue. Hayo maisha unayopitia wewe kwa kweli ni darasa.
Baba kitu.
Sawa. Angalia bwana ukaanguka. Uko hapo. Maisara.
Eh.
Nenda ndani. Acha niongee na baba yako.
Sawa baba.
Maisara mwanangu.
Abe.
Fanya homework sawa? Sawa.
Haya.
Haya mwanangu.
Sasa ndugu yangu, nadhani hali unayokuwa nayo unaitambua na unaijua vizuri. Huu ni wakati wako ndugu yangu kukaa nyumbani hapa. Lakini tena leo hii ndugu yangu wewe ni mtu tena kwenda mitaani huko kwanza kuzunguka huko. Hivi unajua ni mambo mangapi ambayo tunayaharibu kwa sababu ya swala lako? Je, unajua ni wangapi ambao labda wabaya kati yako, wazuri kati yako unawajua? Tuachane na hilo swala. Unajua mimi naacha mambo mangapi kwa sababu ya kufuatilia wewe?
Sasa ndugu yangu, mimi ninachojiuliza kitu kimoja. Eh? Hivi umekuja kuniona au umekuja kunisakama? Kwa sababu ninachokiona hapa ndugu yangu wewe unanisakama.
Nisikilize. Unajua kuna mambo ambayo yanatumiza vichwa na yanatumiza vichwa kweli kweli. Nimekwenda kwa mjomba na mjomba kanieleza masuala mazito.
Lakini ikasema ni mazito ila yatakuwa mepesi.
Hebu subiri. Mjomba?